Sawa, Ally, ulikuwepo katika kamati ya timu ya taifa, timu yetu ya taifa hapa, Taifa Stars. Mmekuwa mkihamasisha sana huko. Tumeona timu imeweza kufuzu AFCON 2023 Ivory Coast. Niambie kwa namna ambavyo umetizama mpaka kunatoka suluhu na Algeria, mwisho wa siku kufuzu.
Mimi kwanza niwapongeze sana wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania sana. Against all odds ambazo zilikuwa zimewekwa, wakapambana, wakaweza kufuzu kwenda kwenye hatua ya michuano hii kwa mara ya tatu, kwa maana kwa historia ya taifa letu. Niwapongeze sana wachezaji, niwapongeze sana benchi la ufundi. Maneno yalikuwa mengi sana wakati timu inaitwa, lakini coach akasimamia kwenye msimamo wake na result imeonekana. Niwapongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, wizara yake ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inafanya kazi nzuri kwenye michezo na tunaona matokeo yake. Lakini kwa kipekee nimpongeze sana Rais wa TFF ndugu yetu Wallace Karia, mzee wangu. Mafanikio yake hayahitaji tena yeye kufungua kinywa. Karia mafanikio yake hayahitaji yeye kufungua kinywa chake. Mafanikio yake yanamtambulisha kama miongoni mwa rais wenye mafanikio zaidi East Africa. Sio Tanzania sasa, ni East Africa. Rais mwenye mafanikio zaidi. Mafanikio ya kimaendeleo ya kimpira miguu nchi hii yanaonekana. Hayahitaji maneno, hayahitaji debate. Karia tunampongeza, tunapongeza pia watendaji wengine, kamati yake ya utendaji, ofisi ya katibu mkuu mzee wangu Wilfred Kidao, fanya kazi nzuri sana kuhakikisha tumequalify, lakini pia maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo naamini ni swala la muda sisi kwenda kuwa timu kubwa, taifa tishio barani Afrika. Tumeshaanza kuingia kwenye ligi, tumefika nafasi ya 5 ligi yetu kwa ubora. Maana yake the more tunaendelea kucheza, kujifunza, kutoa players wetu wengi nje, tunaelekea kuwa taifa tishio sasa. Yaani ukipangwa na Tanzania saizi na wewe kichwa kinauma. Wewe usiniambie wa Algeria wale wenyewe, kwa sababu baada ya kuiona Yanga jana wakaiona timu ya taifa ya Tanzania kwa mara ya tatu, watajua kabisa kule pazito, kipango pangia kweli kweli. Usifanye masiara. Unajua sababu watu wengi wanajiuliza kwa nini Riyad Mahrez alioa afa akatisha honeymoon akaja kwenye mechi. Aliposikia tu majina yale, sijui Mwamnyeto, sijui Jobu, yakamkumbusha Yanga watakuja kutukanda watu kwa wasipokuwa makini. Kwa hiyo akawaambia kocha anakatisha honeymoon na kuja. Hao ndio ndugu zao na Yanga hao. Waliwafunga ndugu zetu hapa, kwa nao makini hao. Na kweli Mahrez akakatisha akarudi. Kwa mtu anayekuuliza kwa nini Mahrez alikatisha likizo yake akarudi kwenye timu ya taifa, sio kwa sababu Mahrez ni mwadilifu sana. Uoga. Sikia majina yale, sijui kina Dickson Job, Baka, ndo wale wale. Wandewa wataingia hapa tushinde kwa beba mgongoni. Mahrez akatisha shughuli akaja. Kwa hiyo niwaambie TFF fanya kazi nzuri na hivi karibuni tutakuwa taifa tishio. Umeona jana tuna fullback moja anacheza nje, fullback nyingine anacheza nje, kushoto Novatus, yule Mnoga anacheza nje, katikati pale ma center back ambao wamecheza final ya CAF Confederation. Huyo sio masiara, angalia hiyo trend. Fullback kushoto Novatus iko wapi saizi huko sijui Ukraine huko. Shakhtar Donetsk huko. Mnoga hapa yupo. Beki watatu ambao wamecheza finali ya CAF Confederation. Mbele pale kuna Sospeter Bajana, bonge moja ya kiungo. Bahati mbaya tu yakutaga na Aziz Ki ndo huwa anammenya, anamvuna kweli kweli. Ila Bajana bonge moja ya midfield. Na bahati mbaya anacheza kule Azam.
Kwamba na bahati mbaya.
One of the best. Yes. Hayupo michuano ya kimataifa, katoka tu yani bismillahirrahmanirrahim na yeye hayumo. Umeelewa? Lakini kwa quality yake Sospeter Bajana anatakiwa awe town. Acheze mechi nyingi kwenye michuano ya kimataifa. Tunamtegemea yule kijana ana uwezo mkubwa. Unaona? Amecheza jana pale Mzamiru Yassin, top performance. Kenda mbele kule kina nani wale? Kina Msuva, acheza pale pale Algeria. Umeona?
Kibu D.
Kibu, yes. Kibu naye amepata experience, timu yake imefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo amegain hiyo experience ya kucheza michezo yenye pressure. Kwa hata jana wakawa wanacheza with full of confidence, hawana wasiwasi. Kwa hiyo ile ni improvement ya kitaifa. Kuna siku itafika hapa tutapanga booster hapa. Huyu ana medali sijui ya AFCON, huyu ana medali ya nini, huyu akacheza sijui Champions League finali. Tunaelekea huko. Kwa hiyo hatuko mbali sana, tuko mbali. Na mimi kiukweli jana Niliridhishwa na uwezo wa wachezaji wetu wote, yani niliridhishwa nao kwa sababu niliona high level ya commitment. Watu wanainuka wanawahi kuja kukava maeneo, high level of commitment. Unajua kabisa Watanzania milioni 60 huko, wengine wako macho wanatuangalia sisi. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji jana, wamejua kushikilia bomba kabisa. Yani kitendo cha kucheza na Algeria alafu shot on target, unajua nyewe mnaangalia takwimu, watu nchi, unajua mimi ndio maana sometimes natamani nifanye uchambuzi, watu hawajui football. Sisi hatukwenda Algeria kufata ball possession, hatukwenda pale kwa ajili ya entertainment. Tumekwenda tukiwa na malengo ya kuqualify. Tuna qualify vipi? Ni kupata alama moja. End of the story. Hata ingebidi tucheze mabeki 10, wacheze washambuliaji wao 10, sisi singekuwa concern yetu. Tunataka tuachieve nini? Ndio timu kubwa zinafanya hivyo. Wewe wamekimbiza possession ngapi? We don't care, hatufuata possession. Tumefuata result, tumeipata point, tunaondoka point moja yetu. Na ukitaka kuamini tulicheza vizuri ndugu yangu, angalia idadi ya takwimu zenye madhara, yaani takwimu zenye madhara ambazo zina lead kwenye goli. Angalia wanasema zile expected goals ambazo wao Algeria wangeweza kufunga magoli. Tumecheza ugenini jana kwa mara ya kwanza, mechi inaisha goalkeeper hajasifiwa. Mara nyingi timu zetu zikienda ugenini, hasa nchi za kaskazini, goalkeeper lazima awe shujaa. Sisi Yanga tumekwenda mechi na finali na Usma Djigui Diarra, fanya kazi kubwa ile mechi, si ndio? Ndugu zetu Simba alienda mechi ya Wydad, goalkeeper nani yule? Yule mzee wa kutokea yule. Kafanya kazi.
Ali Salim.
Umeelewa? Maana yake ukienda ugenini alafu kwenye hiyo mechi goalkeeper wenu hajawa na story, maana yake nyie mlikuwa bora sana kimbinu humu ndani. Na wewe na forward zao zote hizo mpaka su Champions League medali wanazo, shot on target moja tu nafikiri. Maana yake Beno angeenda kuomba gazeti pale akawa anasoma, au tungempa simu Beno angekuwa ameingia zake Twitter ana peruzi.
Kana so.
Kazi inafanywa pale na kina Jobu, kazi inafanywa kina Nondo, inafanywa kina Baka, kina Nova, fanya kazi pale kina Bajana, fanya kazi nzuri. Walikuwa na, yani kumbe high level ya commitment ya wachezaji jana imeonekana. Yani kama kuna kitu sisi Tanzania bidi tujivunie ni commitment, kwa sababu mpira wa Afrika mara nyingi wachezaji huwa wanaonekana hawajitoi kwenye national team. Sababu ziko nyingi, lakini sisi jana high level of commitment, watu wamejitoa mno na kila mmoja alikuwa yuko serious na mwenzake. Usifanye hivyo, njoo hapa. Watu ni wazalendo kweli kweli. Yaani mimi ningekuwa na uwezo, haki ya Mungu, ningeandaa zawadi wachezaji wote ningewapa waliocheza ile mechi. Kwa na uwezo mimi, yani ningeandaa. Ndio hivyo tu, nikiwagia bukubuku washapata milioni 500 ya mama, wataona hao dogo vipi. Lakini ningeandaa zawadi fulani. Unajua hela zinakuja, lakini ningeandaa zawadi fulani ambazo yani zibakie kwenye kumbukumbu zao, sisi ku appreciate uzalendo wao. Ndugu yangu, ule ndio uzalendo.
Tutawafanyia kitu Ali.
Unacho kitu gani unataka?
Nikushirikishe. Nitakushirikisha.
Wewe usinishirikishe. Alafu wachezaji wangu mimi nawajua. Sema utawafanyia kitu Msuva ataanza kusumbua hapa.
Msuva anasemaje?
Atauliza kitu gani? Na mchezo? Bosi
Utaambia nitafute mwenyewe nimwambie.
au kutafute. Wako 30 wale, utaweza kushikilia bomba?
Si zawadi mimi nimeandaa, kwani shida iko wapi?
Unakwambia saa kwa 30.
Nitashikilia kwenye kile ambacho mimi nimekiwaza. Nitakushirikisha, ni kizuri.
Kizuri eh? Na wanapenda vitu vizuri wale. Waambie tu bwana kuna vitu vyenu huku, utaona kibabage tu mapema DM. Oya, tusharudi.
Watasema. Ali, nikushukuru au ulikuwa na lingine?
Amna, sina lingine, sina lingine. Unaenda Rwanda au unaenda wapi?
Safari ninayo.
Wapi unaenda?
Rwanda.
Dada mzuri, unaenda manchi ya ajabu.
Wapi naye?
Niache bwana wewe.
Ali sema anayekudesign yuko vizuri sana. Anayekuuzia hizi.
Haya, nuzia iko vizuri eh?
Usimtaje tu wewe, mimi nimekusifia tu.
Yaani shetani ana kawaida moja. Ukipigwa pigwa sana, ukiteseka sana mapenzi, shetani yuko hivyo, anakuacha. Anakuona wewe ushakuwa dhaifu hali. Ukimrudia Mungu sasa, ukaanza kuzingatia muda wa kula, ukaona kula kwa wakati, unafanya ibada, unaanza kupendeza kama mimi ninavyoanza kupendeza sasa hivi. Shetani lazima kwa kilele chake amtafute mwanamke aje akuonyeshe kwamba kuna kitu kingine kitamu kuliko chakula. Mwenyezi Mungu atuepushe na mashetani.
Amin inshallah. Amin inshallah.
Na je, unanenepa sasa hivi?
Naelewa?
Penzi lako la mwisho lilikunyonya.
Sema hiyo unasema nini?
Penzi lako la mwisho nalijua na siwezi kuitaja, lakini ilikuwa na kunyonya.
Unalijua?
Alikuwa na kunyonya, nikwambie tu ukweli ndugu yangu. Penzi lako la mwisho lilikuwa sio penzi, sisi kama ndugu tunataka tukushtue. Sema ndio hivyo nyewe mkishapenda mshauriki, tukawa tunakuacha. Lakini ulikuwa unaisha. Ulikuwa unaisha, je, ulikuwa unaisha. Wewe ulikuwa utaua.
Sawa. Sasa hivi kwa hiyo
Sasa hivi nuru imerudi. Sasa hivi?
narudi kwenye ubora wangu.
Sasa hivi ndugu yangu wewe nyimbo za Mbosso unaimbiwa kabisa, nyimbo za Mario unaimbiwa kabisa wewe. Mario unajua na nyimbo zake zile anasemaje ile? Sijui hata nini nakufuata wewe.
Au Selemani.
Kule nini nakutaka wewe, unajua? Hujui nyimbo ile Mario kaimba anasema kwamba hata sijui ikibidi kukimbia na kukimbilia wewe. Sasa hivi unaimbiwa hizo nyimbo. Lakini kipindi kile ulikuwa unaimbiwa tu sele. Wewe jeni wewe.
Sawa, ni Ally Shabani Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club. Tumezungumza naye vitu vingi, kubwa zaidi tunafahamu ni kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya El Merreikh ambao utachezwa Rwanda tarehe 16 mwezi huu wa 9 2023. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Reverend Trends, na kama ambavyo nafahamu Mpenja TV kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.